Ni vita imekuwa huko Mwingi. Yangu ni kuuliza the two communities, tafadhali, hii Kenya ni yetu na lazima tukae na amani, na kuuana sio vizuri. Kwa hivyo ningeuliza serikali ingililie, ilete utulivu, ilete utulivu katika kaunti yetu ya Kitui, ndio watu waweze kukaa na amani, na wale wana incite wengine walete vita. Wajamani, tuache hao maneno. Hawa hizi communities mbili zimekaa pamoja bila mambo mingi. Kwa hivyo wale wanaleta incitement ya kufanya watu wapigane, wawachane na hiyo maneno. Na National Police, najua mumesonga huko, mumeenda, angalieni tulete amani ndio watu waweze kuendelea na maisha yao. Kwa hivyo community zetu pande hiyo nawauliza tu kwa heshima kama mama, tuheshimiane. Both communities should respect each other and live with each other. Kwa hii dunia hakuna mtu mkubwa kushinda ule mwingine. Watu wakikaa pamoja lazima wakae na amani. Saa hii vurugu zimekuja na mnaona biashara zimeafektiwa. Kwa nini? Na kama ni viongozi wanaleta hii maneno. Sasa tu tutaomba Mwenyezi Mungu, hao viongozi wanaleta hii maneno, awabebe wote, awatupe kwa Indian Ocean ndio tupate wengine. Kana mwaziata andu ala mekuete kinene makatuma community situ sio kitai asuna andu ma maana Ngai yeli omakua onthe akathi umechoka ngani nikenda Kenya imwe ina chao iria tenda muuo kana tikwenda muuo. Asomali na Akamba maitu ni maile kwikala na muuo, meele kwikala na muuo. Asomali manenge Akamba chao ndaiya, na mwa Akamba manenge Asomali chao ndaiya, nundu kao mwingi wimithagua wio wa nene aiongozi nimo maetae kao wonthe nimumbelewa andu amate incited kaundu kana ni family mwanza twaitie family. We have lost 7 families. That is not a joke. Tumepoteza 7 families. Hiyo sio mchezo. Na hiyo maneno inaendelea huko, watu wawachane nayo bwana. Hii Kenya ni yetu. Na politics come and go. Leaders come and go. Na ni vizuri sisi tuache Kenya yetu ikiwa na nini? Na amani, kwa sababu tuko na watoto wetu wadogo. Kwa hivyo lives. Lakini ikiwa 7 lives, ni 7 families. Si ni 7 families have been affected. It's 7 lives, but 7 families have been affected because those 7 families, these people were their bread what? Winner. Si ndio? Si hao ni bread winner. Kwa hivyo 7 families. Kama mtu mmoja akikufa kwa familia yako, si ni kama nyinyi wote mumegongwa? Sio familia imegongwa? Kwa hivyo hao watu 7 wametoka kwa familia ngapi? 7. Na hizo familia ziko na watoto, ziko na mama, ziko na bibi. Kwa hivyo hiyo maneno sisi Kenya hatutaki. Hatutaki, and let me, some of us as leaders, we are not going to allow it. People cannot continue killing each other. Na ukiangalia no tumane wananchi tukae tukiwa sawa hapa. Tusikubali kugonganishwa na watu wa siasa. Yeye mtauana, mtafanya nini, mtaharibiana maneno hapo. Mkimaliza kuharibiana hao hata hawatakuwa karibu na nyinyi. Na mumeona tena maneno ya goons, eh? Kwa mikutano watu wanaenda kuharibu mkutano. Kengwendwa na mkutano wako ai ndio ikale ndukoke. Tiwa? Edoke wao. Si ndio? Kama hutaki mkutano ya mtu usikuje. Wacha wale wanataka wafanye nini? Wakuje. Mtu aweke mkutano yake na afanye nini? Na endelee. Si ni sawa? I want to give it back to the DG. So.
Makofi mazuri. Your Excellency, tukiwa hapo tu, taomba ugeuze cheki.
Sana MC. Through Honorable Wavinya Ndeti, the county government.
120 million shillings. Gavana wetu amepea wazazi wapate kusomesha watoto wa kaunti hii. Kwa hivyo gavana, tuseme nini? Mungu akubariki. Na akubariki na akujaze na aweze kupatia kulingana na maombi yako. And as he says, you give you according to the desires of your heart. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wetu wa mbinguni, mbaji na uwezo wake, Bwana, kupitia kwa gavana wetu katika kaunti hii na mapenzi yake kutaka kuona ya kwamba elimu leta hii cheki ambayo Bwana itasaidia watoto wengi ambao wanatoka katika familia ambazo Mungu ziko na mahitaji. Tunakuomba Bwana ukabariki.
Asante sana. Nitaomba gavana usalie na wanafunzi.
Na siwezi sema sana, tena siwezi bonga sana. I never had a type in my life, any vibe don't bamba. Na siwezi wacha.
Asante DJ. Your Excellency, kabla uondoke, hapa kuna wazazi. Nipewe wazazi kama watatu. Asante. Wapi makofi mazuri kwa gavana? Asante. Naomba wazazi waketi. Asante. Tuingie hapa nyuma ya gavana. Asante, tuangalie kamera. Bursary committee mko? Haya. Asante. Assembly, mu join governor. Assembly, let us balance the photo please.
Thank you.
Gavana ukiketi, naomba tujiandae. Asante. Gavana ukiketi, niruhusu tu secondary school 400.